Okay, katika kuandaa scrub yetu tutakwenda kutumia unga wa mchele. Huu hapa nimeshausaga, nimeusaga kwenye blender ndogo. Kwa hiyo unaweza ukatengeneza kusaga mashine au ukatumia blender ndogo katika kusaga. Kwa hiyo nitatumia kijiko kimoja cha unga wa mchele. Pia nitatumia maziwa mtindi, ila mimi natumia maziwa fresh, sina maziwa mtindi, kijiko kimoja. Haitaki kuwa nyepesi sana. Pia nitachukua asali kijiko kimoja. Nataka niibume. Kwa asali kama hiyo kijiko kimoja nitaweka kwenye mchanganyiko wangu. Nitaanza kuchanganya nipate nzito nzito kidogo, isiwe maji sana wala isiwe nyepesi, isiwe nzito sana. Okay, kwa hiyo scrub yetu ipo tayari, naweza kwenda kuitumia katika kupaka kwenye uso wangu kwa kusugua taratibu. Nitapokuwa na kusugua nitakuwa nawaelezea faida zake kwenye uso endapo itaitumia mara moja kwa wiki au mara mbili kwa wiki. Karibuni, tuendelee. Okay, ni baada ya kuandaa scrub yangu, kwa hiyo nitaanza kwenda kuipaka usoni kama unavyoona kwenye video. Unapaka, unakuwa unasugua kwa staili ya kuzunguka kama hivi. Pia unakuwa unapitisha kwenye mistari ya kusmile, hii hapa na hii hapa, na sehemu ya concentrate sana ni hapa kwenye forehead, hapa kwenye paji la uso, manake ndio sehemu ambayo jua linaunguza sana. Hiyo unahakikisha mchanganyiko wako sio mzito sana, pia sio mwepesi sana. Pia unaweza ukasugua shingo yako, kama ukiwa bafuni unaweza ukasugua mwili mzima ili ngozi yako iweze kulainika mwili mzima, shingoni, mikononi, miguuni, wewe tu utakavyopenda.
Unatakiwa unasugua kwa kuzunguka hivi, lakini usisugue kwa nguvu sana kwa sababu ngozi ya uso ni laini. Kwa taratibu. Okay guys, ile scrub nimekaa nayo kwa muda wa nusu saa na nimeenda kuiosha. Baada ya kuiosha, yani wakati unaiosha unaisikia kabisa ngozi inakuwa nyororo, kama inateleza hivi, kama glass hivi. Ni nzuri sana hii scrub. Okay, faida za hii scrub basi ni katika kuifanya ngozi yako iwe laini, japo huwezi kuitumia kwa siku moja ikaanza kuwa ngozi laini au ikakufanyaje. Kwa hiyo mojawapo ni kulainisha ngozi. Faida nyingine ya hii scrub ni katika kuondoa fine lines, kuondoa line hizi ambazo ni za smile lines, inaondoa pia makunyanzi kama unayo. Afu pia faida nyingine ya hii scrub ni katika kuondoa dead skills, yani ile ngozi ambayo imekufa, kwa hiyo inaondoa na kuacha ngozi yako iwe nzuri na nyororo. Pia ni katika kulainisha au kurekebisha ngozi yako kwa ujumla. Kama unayo uneven skin tone, ngozi ambayo haijakaa vizuri, pia inaisawazisha, inalainika, na pia inang'arisha ngozi yako, haikufanyi kuwa mweupe bali inang'arisha. Kama ngozi yako labda imefubaa, kitu kama hicho, au umeungua na jua, basi inakung'arisha. Ina faida nyingi sana hii scrub. Tumia mara mbili kwa wiki au mara moja kwa wiki, ila usitumie kila siku. Ni scrub ambayo ni nzuri sana. Hii ni mara ya pili natumia, kwa hiyo nitaendelea kuona jinsi gani itakavyofanya kazi kwenye ngozi yangu. Kwa hiyo ni scrub nzuri sana, kila kitu unacho nyumbani, sio ya gharama. Mchele nyumbani lazima uwepo, maziwa unaweza kununua yoyote dukani, maziwa mtindi au maziwa fresh, pia na asali. Okay, asanteni kwa kuangalia video hii. Tukutane tena kwenye video ijayo. Msisahau ku like, ku comment na kusubscribe. Pia usisahau kuacha maoni yako yote kuhusu hii scrub, kama umeshawahi kuitumia au hujawahi, pia niambie kwenye comment section. Bye.